Yes, karibu sana Lodness Enterprises, wajasiriamali ambao mnapenda kujifunza kutengeneza sabuni za maji. Video hii hapa nimetengeneza kukuinspire wewe ambaye unaweza kila siku kuanza lakini huanzi. Leo unaweza kuanza kwa kuangalia video hii. Hatua ya kwanza, utachukua chumvi, unaimimina kwenye chombo kikubwa, aidha unaweza ukawa na jaba au beseni pana. So mimi ni Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited na kuletea makala mbalimbali za kujifunza ujasiriamali. Leo tunaenda kuona mwanzo mwisho katika utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza. Mimi nitakuwa kazi yangu ni kukusogezea tu makala ambazo zitakuwa zinakujenga na kukusaidia katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Baada ya kuwa umeweka chumvi, hatua ambayo inafuata utaweka silesi. Kumbuka chumvi na silesi, silesi bila chumvi haiwezi kumomonyoka vizuri, na usiweke maji wakati umeweka silesi, kwa sababu ukiweka maji silesi itashindwa kumomonyoka. Na kazi ya silesi, kazi yake kubwa kabisa ni kutoa povu, lakini kazi yake pia ikikutana na chumvi inaleta uzito, na chumvi inasaidia kusaga silesi. Lakini silesi hiyo hiyo jina lingine inaitwa Texapon, wengine pia wanapenda kuita unga roll. Kwa hiyo usingatie sana msikilizaji, kama unapenda kujifunza au una changamoto yoyote, namba zangu za simu hizo hapo, unaweza ukanitext WhatsApp nikakusaidia, au unataka kuingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp pia, simple na ni issue ambayo inawezekana. Kwa hiyo karibu sana Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Ukorogaji unaanza kama unavyoonekana. Ushauri wangu ni kwamba unapoanza ukorogaji, kama ni kushoto kwenda kulia, basi anza hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho wa utengenezaji. Isifike wakati ukabadilisha uelekeo, hapana, unaweza ukatoa matokeo ambayo sio mazuri ya bidhaa yako. Baada ya chumvi na silesi kushikamana vizuri, hatua ambayo itafuata utaanza kuweka jagi moja moja la maji huku unaendelea na ukorogaji. Kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Hicho kitabu nimeandika bidhaa zaidi ya 20, ikiwepo hii sabuni ya Multipurpose Liquid Soap ambayo nimeandika kuhusiana na malighafi zake zote, nikaandika pia vipimo, lakini procedure zote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, mpaka ufungashaji, mpaka uwekaji lebo na vifungashio gani vizuri ambavyo unaweza ukaviweka kwa ajili ya kufungasha sabuni. Kwa hiyo kitabu ukihitaji pia utanitext WhatsApp, then nitakusaidia kwa haraka zaidi. Baada ya kupata matokeo fulani nitaendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes, hapa ninaweka maji. Kwa nini naweka maji? Naweka maji baada ya kuwa nimepata matokeo fulani ambayo yanaridhisha katika mkorogo wangu. Na koroga vizuri zaidi ili kwamba ile chumvi ambayo unaisikia ndani usiisikie. Yaani unaweza kuwa unakoroga alafu huku chini unasikia kama milio ya chumvi ambayo inakwaruza jaba au kifaa ambacho utakitumia katika ukorogaji. Kwa hiyo unakoroga. Baada ya hapo nitachukua ndoo nyingine pembeni kama unavyoona kwenye video, msikilizaji na mtazamaji, mfuatiliaji wangu pia. Hapa pembeni ninapima maji lita 3. Ninaweka pembeni lita 3. Alafu hii pembeni naiweka ni soda ash. Wataalam pia wanapenda kuita sodium carbonate. Kwa soda ash, sodium carbonate, magadi soda ni kitu kimoja tu, isipokuwa vinatofautiana katika zile thamani ya nani. Inapokuwa haijachakatwa inakuwa inaitwa magadi soda, lakini inapokuwa imechakatwa basi inaitwa soda ash light, na ndo ambayo inatumika zaidi katika kutengeneza, na ndo malighafi kubwa ambayo inatumika kutengenezea sabuni ya unga. Kwa hiyo hapa ninaanza ukorogaji wa magadi soda kwenye maji au soda ash light, na koroga kwenye maji na koroga kama dakika moja. Ukihitaji vipimo, kitabu hicho hapo msikilizaji, unaweza ukanitext WhatsApp ukaingia kwenye madarasa yangu ili uweze kujifunza zaidi. Kumbuka Lodness Enterprises tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali, kuwawezesha, kuwajengea uwezo ili na wao pia wao wanatengeneza bidhaa nzuri. Baada ya kuwa nimeweka soda ash, ninamimina sulfonic acid. Baada ya kuweka sulfonic acid, ninaanza kukoroga. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama kawaida. Kuna react ambayo inatokea au reaction. Baada ya kuweka sulfonic acid, unaona kwamba hicho kindoo kinajaa mpaka juu. Hicho kindoo kina ujazo wa lita 10. Lakini cha kushangaza kinajaa na mimi nimeweka lita 3. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni nini? Unapochanganya sulfonic acid na soda ash, koroga kwenye chombo ambacho kina ukubwa na kinabakiza nafasi kubwa zaidi, ili kwamba usiishiwe nafasi itakapo react basi isikose sehemu, isimwagike chini. Baada ya hapo utachukua ule mkorogo bia ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid, Utarudisha katika ule mkorogo A ambao una siles pamoja na chumvi na ulishaanza kuweka maji pia. Kwa hiyo unaendelea kukoroga kama kawaida, na hapo tayari sabuni yako imeanza kutengenezeka. Tunaanza kuweka sasa vionjo. Vionjo kimojawapo ambacho tunaweka, tunaona kwamba tumeweka perfume, ni kionjo kimojawapo ambacho kinatusaidia manukato. Tumia perfume ambayo inanukia vizuri kwa sababu hii sabuni ni multipurpose liquid soap ambayo inatumika katika matumizi mengi. Hiyo hapo ninaweka ni citric acid kwa ajili ya kuisaidia sabuni yangu ikae muda mrefu zaidi pasipo kuharibika, na hiki ndio kitu ambacho kinatupa expire date ya bidhaa yetu. Na hii hapa pia ni glycerin kwa ajili ya kutokumpausha mtumiaji. Baada ya kutumia sabuni yako mikono ibaki na unyevunyevu ambao utamsaidia. Msikilizaji, kwenye hii video kama umependa subscribe. Lakini kama una hobby ya kujifunza, karibu, namba hizo hapo, mwalimu anafikia kirahisi. Unaweza ukanitext WhatsApp nikakutumia utaratibu wa kuingia kwenye madarasa yangu, au unahitaji hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho kina bidhaa zaidi ya 20. Kuna hand wash, kuna shampoo, kuna tile cleaner, kuna multipurpose ambayo tunaitengeneza, kuna jiki, kuna mafuta ya mgando, kuna shower gel ya kuogea na bidhaa zingine kama lotion, serum, scrub na kuendelea. Kwa hiyo ziko nyingi za kutosha. Lakini nakualika sana kwenye ujasiriamali, ni fursa. Yamkini umesoma, hujapata kazi ya kufanya, mimi naweza nikakualika kwenye ujasiriamali kwa sababu hapa natumia malighafi za 22,500, zeni ninatoa lita 25 mpaka 27 ambazo kwa kawaida nikiziuza naweza nikapata. Kwanza hapo ninapaki madumu matano ya lita tano tano ambayo nauza kila dumu shilingi 10,000 mara tano 50,000. So nikitoa 22,500, kwa hiyo unaona kuna faida ambayo ipo. Karibuni sana kwenye ujasiriamali, na ujasiriamali pia unalipa. Ni Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Subscribe ili uendelee kupata video zangu nyingi zaidi.